Kanisa la Soul Harvesters International Dandora, eneo bunge la Embakasi North, kaunti ya Nairobi. Naibu Rais Dr. William Ruto akawa na usemi dhidi ya wale alioashiria wasio na nia njema haswa kwa taifa kwa maendeleo muhimu.
Tunataka iwe ni mjadala wa kuleta Wakenya pamoja, iwe ni mjadala ambaye kila mwananchi atapatiwa nafasi, maoni yake isikizwe, kwa sababu Kenya sio ya wanasiasa
Akawakashifu baadhi ya viongozi wanaoshinikizia Wakenya mitazamo yao binafsi kuhusiana na suala zima la BBI, akisema kila Mkenya anafaa kusikizwa.
na hakuna mtu anapaswa kushurutisha Wakenya wengine kwamba itafanyika hivi, mpende msipende, itafanyika sijui siku gani, mpende msipende. Hiyo lugha ya mpende msipende, jameni, pelekeni kwingine.
Wabunge walioandamana naye wakichukua fursa hiyo kutilia shaka muondoko walioutaja kama kinara wa ODM Raila Odinga kutumia ripoti ya BBI kushinikiza kura ya maamuzi.
Na kama itakuwa ni mambo ya kutengenezea watu viti, kutengenezea magavana serikali ingine, kuongeza Wanjiku mzigo, hiyo tutaangusha asubuhi.
Mkamba anapika muthokoi, mnanunua ya huyu na huyu na huyu na familia inakula. So me, I don't think you need BBI hapa, sababu already you practice BBI.
Akiwa katika kanisa la PCEA Nanyuki, kaunti ya Laikipia, aliyekuwa waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri aliikosoa serikali kwa kutaja kama inayotumia vitengo vyake kuwahangaisha wanaoonekana kwenda kinyume na BBI.
Let not BBI overshadow service, and we shall continue to say so. As Mwangi Kiunjuri, I will continue fighting for the region, I will continue fighting for other Kenyans, and most importantly, our rights.
Kiunjuri alidokeza kuwa serikali ya Kenyatta ilimtema kwa misingi kwamba alikuwa anaangazia yenye umuhimu eneo zima la kati, akisema ataendelea kuunga mkono miradi ya kimaendeleo inayoongozwa na rais kwa kujali maslahi na maendeleo ya Wakenya. Caleb Ratemo, K24 Weekendi.